Karibu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka Bunena Kagera, katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kila siku ya Alhamisi saa 12:30 jioni. Kipindi kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa seminarini Segerea. Leo upo nami Frateri Dismas Mombe Kidionezi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Mada yetu ya leo ni malezi msingi kwa mapadre na watawa yanavyosaidia kuelimisha jamii juu ya kuondoa unyanyasaji katika familia zetu. Kwanza tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mtakatifu Kristofa, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, mada yetu ya leo inazungumzia juu ya malezi msingi kwa mapadre na watawa ambavyo inaweza kasaidia kuelimisha jamii juu ya kuondoa unyanyasaji katika familia zetu. Basi kabla ya kuendelea, inabidi tujiulize au tufahamu malezi msingi kwa mapadre na watawa ni yapi? Basi malezi msingi kwa mapadre ni mchakato wa kina unaojumuisha malezi ya kiroho, malezi ya kimaadili, malezi ya kielimu au kitaaluma na malezi ya kichungaji. Huu mchakato unalenga kumwandaa padre kuwa kiongozi wa kanisa na jamii kwa uadilifu na hekima. Huu ni msingi wa maisha ya kipadre unaojengwa kupitia hatua za malezi ya awali, masomo ya falsafa na teolojia, pamoja na mafunzo mbalimbali ya kichungaji. Kuna hatua kuu za malezi msingi kwa mapadre. Kuna malezi ya awali. Kabla ya malezi haya ya awali, tunajua tunatoka katika familia, tunalelewa katika familia, tunasoma katika shule mbalimbali na katika ngazi mbalimbali. Katika familia, mtoto anaweza akavutiwa kuwa padre au kuwa mtawa, lakini kwa nafasi ile aweza akapitia nafasi hizi za masomo ya falsafa, teolojia na kichungaji na kitaaluma. Kwanza analelewa katika misingi ya familia, basi kupenda wito wa upadre anaweza kapenda kutokana na mapadre anaowaona katika anapoenda kusali au mapadri wanapotoa huduma katika jamii zetu, anapowaona anaweza akavutiwa na huo wito wa kuwa padri. Anapoingia, anapoanza kusoma masomo ya primary, anajifunza mambo mengi ya kisayansi, mambo ya kidunia, mambo ya kijamii, anajifunza mambo mengi. Lakini pia katika sekondari, elimu ya sekondari, anajifunza pia mambo mengi ambayo yanamwezesha kuelewa ulimwengu, kuelewa namna nchi inavyokwenda, namna mambo yanavyotendeka katika jamii.
Lakini pia kuna elimu ya chuo au ngazi ya chuo. Basi mtu anapokuwa au kijana anapokuwa na nia ya kuwa padri, baada ya kupitia hayo yote au baada ya form 6 au baada ya kumaliza chuo, anaweza kuwa na nia ya kuwa padri, yaani kumtumikia Mungu kwa kupitia maisha ya mapadri. Kwa hiyo katika mada hii ninapozungumzia malezi ya awali, ninatoa maelezo yote ambayo tunapata kwa wazazi na wanajumuiya na wanajamii kwa ujumla, nayatoa kabisa. Kwa hiyo tukisema malezi ya awali, namaanisha pale mtu anapothibitisha nia yake ya kuwa padri, akaandika barua kwa askofu au kwa mkuu wa shirika juu ya nia yake ya kuwa padri. Akishathibitisha hilo, basi anaanza kupokea malezi ya awali au wengine wanaita mwaka wa malezi, au katika mashirika inaweza ikawa come and see. Sasa hayo ni malezi ya awali kwa mtu aliyethibitisha kabisa kwa nia yake ya kuwa padri. Hii inategemea na jimbo, inategemea na shirika kulingana na katiba zao. Huu malezi ya awali yanadumu kwa kipindi gani. Lakini kwa asilimia kubwa na hapa Tanzania kwa majimbo mwaka wa malezi ni mwaka mmoja. Kwa mashirika inategemea ni miaka mingapi kulingana na katiba ya shirika lao. Basi haya malezi ya awali ni hatua ya kwanza ambapo kijana anapimwa wito wake wa kipadri. Hujumuisha maisha ya sala, nidhamu ya kiroho na kujifunza misingi ya imani ya Kikristo. Ni kipindi cha kutambua na kuthibitisha wito wa ndani. Kuwa na wito, kujisikia kuwa padri haitoshi, inahitaji kupimwa. Sasa anapothibitisha hiyo nia yake, akapitia huu mwaka wa malezi, huu ni ndio mwaka wa kujitathmini kabisa. Anajifunza juu ya kanisa, anajifunza pia maana ya upadri, ili asijipange kuishi maisha ambayo ajui maana yake. Kwa hiyo mwaka wa malezi au kama NDC inasaidia walau mtu kutambua kile anachokiendea. Baada ya mwaka wa malezi na akaendelea kuthibitisha kwamba anataka kuwa padri, basi kuna masomo ya falsafa. Masomo ya falsafa, wanafunzi wa seminari hufundishwa falsafa ili kuimarisha uwezo wa kufikiri kwa kina, kuchambua hoja na kuelewa asili ya binadamu na ulimwengu. Hii huwasaidia kuunda msingi thabiti wa tafakuri ya kiimani. Masomo ya falsafa yanamjenga mtu kufikiri kwa kina, kujenga hoja. Kwa hiyo sasa masomo haya ya falsafa ni ya muhimu sana katika ngazi na hatua ya kuelekea upadri. Zipo kozi mbalimbali wanazojifunza katika hii masomo ya falsafa ambayo yanamjenga katika kuendea upadri. Lakini kuna masomo ya teolojia. Hatua hii inalenga kumfundisha mwanafunzi mafundisho ya imani ya Kikristo, kumfundisha maandiko matakatifu, kumfundisha juu ya sakramenti na historia ya kanisa kwa ujumla. Hapa ndipo mapadri hujengewa uwezo wa kufundisha na kuhubiri kwa ufasaha. Katika hatua za upadri, hii hatua ni kuelekea hatua ya mwisho ya masomo yaani malezi ya kitaaluma. Hapa ndipo anapofunuliwa zaidi kuhusu masuala ya kanisa, historia yake, kuhusu mafundisho msingi ya kanisa, kuhusu sakramenti, kufahamu kwa undani zaidi, lakini pia maandiko matakatifu. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana inayomuunda mtu kuwa padre. Kuna malezi ya kichungaji. Haya malezi ya kichungaji ni mafunzo ya vitendo vinavyohusisha huduma kwa parokia, kufundisha katekesi, kushiriki katika misa na kutembelea wagonjwa. Hii wasaidia mapadri kuishi maisha ya huduma kwa watu. Haya malezi ya kichungaji hayana muda maalum kwamba sasa ni muda wa kujifunza mambo ya kichungaji. Malezi ya kichungaji ni hatua kwa hatua ambayo mtu hujifunza kulingana na matendo anayoona kwa walezi wake, mapadri, lakini pia kulingana na mafundisho ya kanisa, kulingana na liturujia. Liturujia inafundisha nini, padri inabidi afanye kitu gani, na namna ya kuadhimisha sakramenti za kanisa. Tuangalie vipengele muhimu vya malezi haya ya kipadri. Kuna maisha ya kiroho. Wanafunzi wa upadri wanajengwa katika haya maisha ya kiroho. Haya yanahusisha sala ya kila siku, kushiriki sakramenti na kuishi maisha ya utakatifu. Hii ni hatua au ni kipengele muhimu sana katika malezi ya upadri, kwa sababu padre, sala ni ya msingi sana kwa padri. Ili padri aweze kusali vizuri, alau inabidi awe amejifunza walau katika hizi hatua za seminari kuhusu sala za kila siku na kushiriki sakramenti kwa usahihi na kustahili na kuishi maisha haya ya utakatifu. Kwa mapadri, ukiona padri anasali, ndio kwamba amefunzwa katika hatua hizo alizozipitia haya maisha ya sala na kushiriki sakramenti. Kuna nidhamu ya kimaadili. Mapadri pia wamejengwa na tabia ya uadilifu, unyenyekevu na uaminifu. Kwa hili hakuna muda mwafaka wa kusema kwamba hapa sasa ni mafunzo ya kimaadili. Hizi ni hatua mbalimbali ambazo unaweza mtu anajifunza wakati wowote. Hii najifunza kutokana na maisha ya mapadri. Unavyoona mapadri wanatenda kitu fulani, basi kufuata nyayo za mapadri, walezi, au mseminari anapofanya kosa fulani, padri akamuonya. Kwa namna hiyo ndio mapadri wanajengwa katika maisha ya kimaadili. Kuna kipengele cha elimu ya kijamii. Tumeona katika hatua za msingi huku kwamba kuna masomo ya falsafa na teolojia. Haya ni masomo ambayo mtu anaingia darasani anajifunza mambo mbalimbali ya kidunia, lakini na namna kanisa linavyoelewa mambo. Kujifunza namna ya kushirikiana na jamii, kutatua changamoto na kuwa kiongozi mwenye huruma. Katika ngazi ya taaluma au kipengele cha taaluma, mapadri wanajifunza vitu mbalimbali vinavyowajenga kuishi na watu, kujua namna ya kutatua changamoto za watu mbalimbali katika jumuiya na kuwasaidia katika shida mbalimbali wanazowajia waumini.
Kuna uongozi wa kichungaji. Padre anajifunza kuwaongoza waamini kwa hekima na upendo, huku akiheshimu maadili ya kanisa. Malezi msingi kwa mapadre si tu masomo ya darasani, bali ni safari ya maisha inayojumuisha kujenga tabia, kuimarisha imani na kujitolea kwa huduma ya watu wa Mungu. Ni mchakato wa kuunda viongozi wa kiroho wenye moyo wa kichungaji na hekima ya kiroho. Ndugu msikilizaji, hapo tumeona hatua mbalimbali na vipengele katika malezi, katika msingi wa malezi ya kipadri. Baada ya kuangalia hayo malezi msingi, sasa tunajiuliza mapadri ni wakina nani? Au kutokana na haya tuliyoyaona tunaweza tukasema padri ni nani au mtawa ni nani? Mapadre ni wahudumu wa sakramenti waliopokea daraja takatifu la upadre, na watawa ni waamini wanaoishi maisha ya nadhiri za kitawa ambazo ni ufukara, usafi wa moyo na utii. Maana yao inafunuliwa na maandiko matakatifu, sheria za kanisa, canon law, na katekisimu ya Kanisa Katoliki. Katika maandiko matakatifu tunaona Yesu aliweka mitume wake kama wachungaji wa kanisa. Nasoma Injili ya Yohane sura ya 20 aya 21 hadi 23. Lakini pia Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi 20. Naona jinsi Yesu alivyowapa jukumu la kwenda kubatiza na kuwafanya watu wote wawe wafuasi wake. Hili ni jukumu ambalo walipewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Wao walipokea mamlaka ya kufundisha, kuongoza na kuadhimisha sakramenti. Upadre wa Kanisa Katoliki ni mwendelezo wa huduma ya mitume kupitia sakramenti ya daraja takatifu. Turejee waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 14. Watawa. Maisha ya kitawa yanatokana na wito wa kumfuata Kristo kwa ukamilifu. Angalia Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 21. Ukiwa mtimilifu, nenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini. Watawa huishi kama mfano wa kanisa lililojengwa wakfu, lililojiweka wakfu kwa Mungu. Tuma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya 32 hadi ya 34. Kwa maisha ya kitawa ni wito wa kujiweka wakfu kwa maisha yote kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wanaacha mambo yao yote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha kwamba Katekisimu inafundisha kuwa daraja takatifu ni sakramenti ya huduma ya wokovu. Mapadri hushiriki upadre au ukuhani wa Kristo wakitoa sadaka ya Ekaristi na kuongoza waamini. Wao ni wachungaji wanaoitwa kutoa maisha yao kwa ajili ya kondoo wa Kristo. Nasoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1536 hadi namba 1600. Kanisa Katekisimu pia inafundisha kuwa maisha ya kitawa ni wito maalum wa kumfuata Kristo kwa karibu zaidi. Watawa ni ishara ya eskatolojia ya ufalme wa Mungu, wakionyesha maisha ya mbinguni kwa kujitoa kikamilifu Mungu na huduma kwa jirani. Sasa tunajiuliza, je, haya malezi kwa mapadri na watawa yana mchango wowote katika kuondoa unyanyasaji katika familia? Kwanza tumeona malezi msingi anayopata mapadre, lakini pia na watawa. Tumeona mpadre ni mtu gani kadiri ya maandiko matakatifu na katekisimu ya Kanisa Katoliki. Sasa tunajiuliza malezi haya ya mapadre na watawa yana mchango gani katika kuondoa unyanyasaji katika familia? Malezi msingi kwa mapadre yana mchango mkubwa katika kupunguza na hata kuondoa unyanyasaji ndani ya familia, kwa sababu yanajenga tabia na misingi ya kiroho inayoweza kuhamishwa moja kwa moja katika maisha ya kijamii na kifamilia. Hapa kuna namna mbalimbali ambavyo malezi haya yanasaidia kuondoa unyanyasaji katika familia. Kitu cha kwanza ni kujenga maadili thabiti. Mapadre hufundishwa kuishi kwa uadilifu, unyenyekevu na heshima. Wakiwa viongozi wa kiroho, wanakuwa mfano wa kuigwa na familia. Wanahimiza heshima na upendo badala ya unyanyasaji. Jambo lingine ni kukuza huruma na upendo. Malezi ya kichungaji huwafundisha mapadri kusikiliza, kuelewa na kusaidia watu. Hii huwafanya wawe mabalozi wa huruma katika familia, wakihimiza mawasiliano yenye upendo badala ya mabishano ya kikatili. Tatu, kutoa elimu ya kijamii. Kupitia masomo na mafunzo, mapadri hujengewa uwezo wa kuelewa changamoto za kijamii na kifamilia. Wanapohubiri au kutoa ushauri, huelekeza familia kuishi kwa mshikamano na heshima. Nne, kuweka msingi wa kiroho. Sala na sakramenti huimarisha maisha ya kiroho ya mapadri. Wanaposhirikisha familia katika maisha ya kiroho, wanasaidia kuondoa tabia za ukatili na kuimarisha mshikamano wa kiimani. Tano, ni kujenga uongozi wa kichungaji. Mapadri hufundishwa kuwa viongozi wenye hekima na busara. Wakiwaongoza waamini, wanahimiza familia kuishi kwa amani na kuondoa vitendo vya unyanyasaji. Mpendwa msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi sasa, kipindi hewani ni Familia ni Nyumba ya Mungu, na mada yetu ya leo ni malezi msingi kwa mapadri na watawa yanavyosaidia kuelimisha jamii juu ya kuondoa unyanyasaji katika familia. Ndugu msikilizaji, sasa tujiulize tufanye nini? Je, haya malezi yanasaidia nini? Au sisi tushirikiane vipi na malezi haya ya mapadri na watawa katika kuondoa unyanyasaji? Tujifunze nini kutokana na malezi ya mapadri na watawa? Jamii inatakiwa kuchota maji kwenye kisima cha malezi haya. Jamii yatazame malezi ya kikasisi na kitawa kama mfano wa kuigwa, yaani model, kwa jamii nzima. Katika Kanisa Katoliki, malezi haya si ya kiakili tu, bali ni ya utu, kiroho na hata kichungaji. Tusali sana, tumwombe Mungu atujalie utu na neema ya kufuata amri zake zote. Tumwombe ili aendelee kuita vijana wengi waingie katika wito wa kuendelea kuutuliza moyo wa Yesu Tuige pia mfano wa Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria. Seminari ziendelee kuwa darasa la jamii. Seminari ni kitalu cha wito wa upadre ambao wanaandaliwa kuwa walezi wa familia na washauri wakuu juu ya masuala ya ndoa na familia. Hawa watasaidia sana kuelimisha jamii. Licha ya hayo, sio wote wanaolelewa seminarini wanakuwa mapadri. Hao wanakuwa mawakala wema wa kupinga unyanyasaji wa kila aina katika jamii. Walei tujifunze kutoka kwa mapadri wetu jinsi wanavyowatendea na kushirikiana na wanawake pamoja na wanaume kwa staha na heshima kwa ajili ya kuondoa unyanyasaji katika familia. Watawa na mapadri kupitia maisha yao ya sala ni kama chaja inayorudishia jamii nguvu ya upendo pale betri ya uvumilivu na heshima inapopungua. Kushirikiana na watawa. Mapadri na watawa waendelee kushirikiana vizuri katika kuiendeleza kazi ya Bwana. Watawa wanayo kauli mbiu kuwa palipo na mtawa pana furaha. Furaha hii iendelee kuimarika kwa kuwaheshimu, kuwapenda, kuwajali na kuwaona kama dada na mama zetu na washiriki wenza katika kazi ya kutangaza Injili ya Bwana kwa maneno na matendo yao. Watawa hawa na hasa wale wa kike ni mfano wa wale wanawake waliokuwa wakimlilia Yesu katika kituo cha 8 cha njia ya msalaba. Hawa wasinyanyaswe, maana wanautuliza uso wa Yesu kwa sala na sadaka zao. Jamii iwatumie katika kutoa ushauri wa kisaikolojia kwa wanawake wanaonyanyaswa. Kuvunja ukimya madhabahuni. Mapadre wameandaliwa na kupewa uwezo wa kuonya, kukemea, kukaripia na kuhimiza. Mapadre waendelee kutumia fursa hiyo kufundisha juu ya hadhi sawa ya mwanadamu, juu ya hasara za unyanyasaji. Waweke wazi waamini kuwa mwanaume anayepiga mke wake anapoteza sifa ya kuitwa kichwa cha familia. Mwanaume anayeinua mkono kumpiga mwanamke anashusha hadhi yake mwenyewe kuwa chini ya mnyama, maana hata wanyama wana utaratibu wao wa kulindana. Ndugu msikilizaji, katika familia kuna changamoto za unyanyasaji zinazotokana na kukosa elimu inayotokana na malezi ya mapadri. Hii ni kutokana na kutowasikiliza wanapohubiri, wanapotuonya juu ya masuala mbalimbali kuhusu jamii na kuhusu familia zetu. Athari zinazoweza kutokana na kutosikiliza mafundisho ya mapadre na ushauri wa watawa ni migogoro katika familia. Mapadre hufundisha namna ya kutatua migogoro kwa mazungumzo na msamaha. Wewe usipowasikiliza mapadre au watawa katika namna ya kutenda masuala fulani, kuna namna utajikuta unaingia katika migogoro ndani ya familia. Kwa tujifunze kwa mapadre kuwa migogoro inaweza ikatokea, lakini kuna namna ya kusuluhisha, namna ya kusameheana katika familia ili isilete ugomvi mkubwa katika familia. Katika familia pia inawezekana kukosa mshikamano. Familia zinapojifunza kutoka kwa mapadre zinajenga mshikamano Na ushirikiano wa kweli ndani ya familia, hivyo kujenga familia iwe kitu kimoja. Sio unakuta watu ni familia moja lakini wana mawazo tofauti, wanapingana katika kutenda na wanagombana na kuwa na ugomvi hapa na pale. Kwa tujifunze kutoka kwa mapadri namna ya kushikamana katika familia na kushirikiana kuwa kitu kimoja. Lakini pia watoto wakikosa elimu, mapadri husaidia wazazi kuwalea watoto kwa maadili bora, hivyo kupunguza uwezekano wa unyanyasaji kizazi kijacho. Mara nyingi maparokiani au katika kongamano mbalimbali, mapadre wanatoa mwaliko kwa wazazi kuwatuma watoto wao kwenda kushiriki katika hayo makongamano. Sasa mzazi ukiwafungia watoto wako ndani, kuna mafunzo ambayo watayakosa kupitia kwa mapadri. Lakini pia katika kusali, tunapotoka, wazazi mnapotoka kwenda kusali, inabidi kuambatana na watoto ili katika mahubiri ya mapadri waweze kujifunza na kuimarika zaidi katika imani yao, lakini pia kujifunza namna ya kutenda katika jamii, kwani mahubiri ya mapadre na ushauri wa watawa sana sana unalenga kutafsiri neno la Mungu, lakini pia kutoa mafundisho ya kimaadili katika jamii. Kwa hiyo wewe kama nyie kama wanafamilia, tunapaswa kusikiliza vizuri mahubiri na kufuata kile wanachotufundisha mapadri. Kwa ufupi, malezi msingi kwa mapadri yanawafanya wawe walimu wa maadili na wachungaji wa familia, wakihimiza upendo, mshikamano na heshima. Matokeo yake ni kupunguza unyanyasaji na kujenga familia zenye amani. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka Bunena, Kagera. Hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nasi tena kwa siku nyingine, muda na wakati kama huu. Ulikuwa nami Frateri Dismas Mombe Kidionizi kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea. Ukiwa na swali, maoni au ushauri, tunaomba utuandikie ujumbe mfupi kwa namba 0756 47 81 78, 07 56 47 81 78. Inapatikana pia kwa WhatsApp. Na sasa tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia, familia, familia bora yenye hofu ya kuvutia,